Kuna wakati fulani pia ukiwa katika mapenzi, kuna ile jambo ambalo unaweza fanya ambapo ni la kipuzi, ni la kijinga, ama si tu la kipuzi ama la kijinga, lakini ni kitu ambacho ulifanya maamuzi fulani yenye hadi wewe mwenyewe unasema, ai, mapenzi yalifanya nikafanya hii kitu. Eh? Sasa mimi nina hadithi. Nina hadithi. Sasa kuna msichana niliishi kumpenda pia wakati fulani pia nikiwa pia nasoma college. Msichana sijui nimtaje jina lake. Naam. Huyu msichana anaitwa Mwamvua Boyani Nur. Mwamvua Boyani Nur. Na jina langu ni Levis Nabiswa Wanjala. Ukisikia hayo majina kuna vile. Mwamvua Boyani Nur ni wa dini ya Kiislamu. Levis Nabiswa Wanjala ni wa dini ya nini? Dini ya Kikristo. Sasa hapo ndio kuna hadithi. Sasa tumependana nini, lakini sasa unajua tatizo ni kuwa kwa sababu mimi nami nilikuwa nimeamua huyu ndio msichana naenda kuoa. Eh? Nikaamua huyu naye naenda kuoa. Msichana mzuri tu, mzuri ajabu. Hivyo ndio mahusiano alianza hivyo hivyo. Ikafika mahali msichana akaniambia, unajua pia kuna jambo ambalo iwapo unanipenda, dini yangu haiwezi karuhusu mimi kuoleka kwako, sababu we ni Mkristo, mimi ni Muislamu, hata babangu hawezi kubali. Nikafikiria hayo maneno, nikaona ikabidi nikaanza kubadilisha nia. Nikasema sasa kile kilioko, huyu kama anakuja na hiyo sasa tutapendana tu, tufanye cha tutafanya, lakini sasa mambo na ndoa tutatupilia mbali. Kwa mawazo yangu nina hivyo ndio nafikiria, lakini mimi nikiwa ninamdanganya basi dini tutabadilisha. Lakini kakaa kama mwaka mmoja anaona dini sibadilishi, lakini akawa mjanja zaidi. Sasa iko siku aliniambia anipeleke msikitini, angalau tu niende kule msikitini, angalau tu niende kule nione wanafanya nini. Mimi ndio huyo nikamwambia basi ni sawa. Sasa kuna siku ilifika kitu karibu saa 7. Akaniambia, akanipigia simu akaniambia, kuna siku uliniambia inafaa tuende msikitini. Ilikuwa karibu wakati tunafunga mfungo wa Ramadhan. Tulikuwa karibu tunafika wakati wa Ramadhan. Basi nikamwambia ni sawa, haina neno. Mimi nikafanya nini? Nikaenda kwao vile, kwa maana yeye alikuwa anakaa karibu na ule msikiti. Nikaenda kule kwao. Kufika kule nikampigia simu nikamwambia mimi nimefika, si ulikuwa umeniambia nafaa tuende msikitini? Bas, fanya hivi, fanya hivi. Akaniambia hata mimi siko huko, lakini kuna kakangu yuko huko, wacha nikupe namba yangu mpigie akupeleke wapi? Msikitini. Bas. Nikapewa namba, nikatumia kwa SMS, nikapewa namba, nikampigia kakake, tukapatana. Kumbe kakake pia ananijua, mimi sikuwa namjua, lakini kakake kumbe ni kama ananijua. Bas, tukazungumza. Kakake akaniambia sasa wewe wakati umekuja ndio unataka tuende msikitini, lakini hatuwezi enda msikitini kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza aliniuliza, hebu angalia saa yako. Nikamwambia saa hizi ni saa 7. Akaniambia basi saa 7 saa hizi ile swala la huo muda sasa wakati ingefaa tuende msikitini ulikuwa umeshapita. Sasa akaniambia saa hizi hatuwezi enda msikitini, labda wakati mwingine, labda tuende Lasir kwa sababu kuna hizo sala. Tuende Lasir ama tuende Dhuhur. Nikasema okay. Lakini akaniambia kile kitu kilioko, kuja twende kwetu, tukifika kwetu angalau tutajifunza mambo moja mbili kuhusu dini ya Kiislamu nini na nini na nini, ndiposa hata tukienda msikitini kama wakati wa Lasir angalau utakuwa umejua moja mbili Bas, mimi nikaenda kwenda tukabisha mlango, kubisha mlango, baba ya yule msichana yuko ndani pamoja na baba ya yule nani?
Tatu.
Ya yule kijana sasa. Bas tukaingia ndani. Kuingia kumbe yule mvulana alikuwa ashajua kila kitu, ashaambiwa, alikuwa ameandikiwa script na yule msichana. Na yule msichana amepotea, hayuko. Ameshamwandikia kila kitu. Yule kijana ameshaambia baba yake kuna mtu inafaa aje hapa, inafaa tumsilimu. Kwa maana baba yake alikuwa ni sheikh.
Oh.
Inafaa tumsilimu, iko hivi na hivi, lakini hajaguzia kuwa inafaa tumsilimu kwa sababu ana mahusiano na yule dadangu. La, yeye amesema tu niko na rafiki yangu angependa kusilimiwa.
What?
Bas. Mimi kufika tunapata mzee amepanga pale vitabu vya dini kwa meza. Akanikaribisha vizuri, nikaingia.
Basi baada ya kuingia, mzee akaniuliza maswali moja mbili tatu. Kwanza nakumbuka swali la kwanza aliniuliza, ungependa kuwa Muislamu? Nikamwambia ndio. Nini nafanya uwe Muislamu? Bas hapo nikaanza sasa kutokwa na kijasho. Yeye hajui kuhusu mahusiano yangu na msichana wake, hajui, hana habari, hana. Yeye anajua tu mimi nataka kuwa Muislamu. Muislamu juu ashaambiwa na yule mwanake wa kiume sasa.
Muislamu. Mm. Ah.
Ai, hapo sasa ndio nilianza kutiririkwa na kijasho. Kikaniambia, nikaanza tu kutafuta hadithi, ningependa kuwa Muislamu kwa sababu hii dini ni rahisi, ni nyepesi. Juu nilijua nikifika pale siwezi nikaruka. Nikasema ni dini nyepesi, nini na nini. Akaanza kuuliza maswali pia nini na nini, maswali kuhusu labda mtu akifa, wewe kwako unaona wakati anazikwa Kikristo na anazikwa Kiislamu, gani nyepesi, gani na gharama, vitu kama hivyo. Nakumbuka akanitoa pale nje, akachukua mkono wangu akapaka uchafu. Baada ya kupaka uchafu akanipa matawi, nini haya majani pamoja na karatasi, akaniambia nipanguze huo mkono na ufanye nini?
Mm.
Uwe safi. Nikafanya hivyo, au kuwa safi. Lakini pia akanichafua pia akaniambia sasa nichukue maji niweke kwenye mkono.
Mkono.
Kisha wakati yenyewe nilitumia maji nikaona mkono ni nini? Ni safi. Hapo akanieleza kuwa ndio maana sisi huenda na maji wapi? Msalani.
Oh.
Nikaanza kufikiria nikaona kumbe it makes sense.
We. We.
Nikaona kishingo upande, nikaamua basi mimi nataka kuslim. Basi moja kwa moja yule sheikh, baba yule msichana akanislimisha, na kuanzia hiyo siku ndio nikawa Muislamu sasa. Sasa baada ya muda kidogo, baada ya sasa hiyo hafla ya mimi kuslimu, yule msichana akafika.
We.
Msichana akafika. Na alipofika alikuja akabisha akaingia. Baada ya kuingia akafanya mambo fulani, akatusalimu pale na akatoka. Kutoka, kumbe si unajua wana communicate na yule kakake sasa.
Mm.
Sasa ikafika wakati wa mimi kuondoka sasa. Sasa baada ya mimi kuondoka, yule msichana alikuwa ashatangulia, ashatoka kwa boma. Anajua kuna sehemu nitapitia na hapo ndiye atanipa. Sasa nilipo unajua sasa hapo hatuendi msikitini tena.
Mm.
Mambo na msikiti sasa umeishia hapo. Imeishia pale katika lile boma la ule mzee.
Umeishia hapo. Mm.
Bas, nikaenda pale nikakutana nikamwambia, akaniuliza kumeendaje kule? Nikamwambia, mimi nikaa nimeslimishwa na sijui ilikuwa ni plani yako. Akaniambia bas, haya yote ni mimi niliyafanya.
Eh, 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 eh.
Ulikuwa mjanja lakini haya yote mimi nimeyafanya.
Amefanya.
Na hivyo ndivyo mimi nilikuwa Muislamu kwa sababu ya nini?
Muislamu.
Kwa sababu ya mapenzi. Na nakumbuka wakati huo ilikuwa sasa kuna mwezi wa Ramadhani ulikuwa sasa ufike sasa.
Mm.
Na hapo pia nakumbuka nilijifunza kufunga pia, tukafunga. Na nakumbuka pia juu najua sasa siwezi enda kule nyumbani nikasema mimi nimeslim. Sasa ilikuwa ni jambo langu la siri tu.
Mm.
Sasa nilikuwa nikila pia, lakini sasa unajua yule msichana alikuwa amechukua jukumu la kutengeneza chakula kwao, aniletee hiyo asubuhi ile suhul nile mchana wote mzima akifikiri nimefunga. Mimi nala tu kawaida tu.
Mjanja wewe.
Naam, alafu ikifika jioni ahakikishe pia nimeenda kumuona ili anipe nini? Futari ile sasa nifungue.
Oh, ya kufungua.
Lakini kafika mahali ile yale mafunzo unapata kidogo kidogo nini, nikaanza pia kuzoea, nikaanza kufunga pia, na hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kuwa Muislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi.
Lakini achia mbali hiyo, licha ya hayo bado tuliachana. Bado tuliachana kwa kitu cha kijinga sana. Tuliachana kwa kitu cha kijinga. Unajua kuna vile nilikuwa namcheza, sikuwa honest sana.
Mm.
Na yule msichana ambaye nilikutana naye sasa ndio nianze kumcheza na yeye, hiyo ndio ilikuwa my worst relationship ever.
Mm.
Iko siku ndaelezea hiyo hadithi. Yeye ndiye alifanya nikaachana huyu msichana, na ndiye akakuwa the worst and my worst relationship.
Wewe. We.
Yeah.
Eh.
Wewe je, sijui kitu ambacho ushaikifanya, the most craziest thing yenye ushaifanya labda kwa katika masuala ya mapenzi.
Eh. Let me say, dating a married man.
Eh? Aha.
Huyu mwanaume tulikutana church.
Eh? Aha.
Tena yeye ndo alikuwa anacheza piano church.
Naam.
Na hata pasta mwenyewe hakuwa anajua ameoa.
Aha.
Hata mimi mwimbaji mwenyewe hapo sikuwa najua ameoa.
Aha. Aha.
Na bibi yake alikuwa anakuja church.
Aha.
Bibi yake ajai hata sema ati Huyo ni mzee wake na wako na mpaka mtoto.
Mhm.
Sasa venye yeye anacheza piano, mi naimba.
Mhm. Mhm.
Unajua sasa church kuna ile session ya sasa mnabaki waimbaji na au wa kucheza piano mfanye practice.
Naam, naam. Mhm.
Sasa kuna siku ilifika tukabaki peke yetu.
Mhm.
Watu wameenda sijui matanga, wengine sijui wameenda wapi.
Mhm.
Akakuja, mi mwenyewe nikakuja.
Naam.
Tuliongea instead of kufanya practice, tulikuwa tunaongea.
Mhm. Mhm.
Tuliongea tukaongea, ikafika mahali
Mhm.
nikaelewa, akaanza kuona na muunderstand.
Mhm.
Mimi pia nikaona anani understand.
Mhm.
Tukaanza kudate.
Mhm.
Huyu jamaa ananilipia nyumba pali nakaa, lakini question mark ilianza kuingia place ya usiku simuoni, lakini mchana ako.
Mhm. Mhm. Naam.
So unajua kama anakufanyia kila kitu, hizo swali jiwekee.
Mhm. Mhm.
Sasa ilifika place ya ananipeleka out, ananifanyia kila kitu, shopping imejaa kwangu, hata kama nikimwambia niko na unga bado ananunua analeta.
Mhm. Mhm. Naam.
Anataka kuona nikiwa niko sawa.
Mhm.
Sasa kitu ilifanyika usiku, nimepigiwa simu na pasta.
Mhm. Mm.
Inafaa uende kwa nani pale nani anaishi, mkamchukue mkuje kesha.
Mhm.
Hiyo siku hata hawakutujulisha ati kuna kesha.
Mhm.
Sasa hiyo siku sijaijua pale huyu mjamaa anaishi.
Mhm.
Pasta anajua, akanielezea ploti yenyewe.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa mi nikaenda nikabisha mlango. Juu hizo door zinakuanga zimekuwa labeled.
Mhm. Naam.
Nikaenda nikagonga, kufungua ni huyu msichana wa church.
Mhm.
Namuuliza, ai, kwani unaishi hapa? Ati eh. Kuna mwenye nilikuwa natafuta, nimetumwa na pasta, lakini kama wewe ndio unaishi hapa sidhani kaa ako hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia unatafuta nani? Nikamwambia jina. Akaniambia baba nani, toka nje unatafutwa.
Naam.
Baba nani? Yeah, baba nani?
Hapo kwa baba nani hapo.
Ehe, toka nje unatafutwa.
Hapo kwa baba nani.
Hapo baba nani?
Eh? Uh-huh.
Lakini juu I was in love.
Uh-huh.
Yes, I was in love.
Uh-huh.
Nili-ignore the word baba nani kwanza.
Uh-huh. Uh-huh.
Though maswali zilikuwa kwa kichwa yangu.
Uh.
Nikakumbuka pastor ndiye amenituma.
Mhm.
Wacha nichukue huyu tuende na yeye. So kwa barabara nikamuuliza, huyu ni bibi yako ama ni nani?
Mhm.
Mjamaa akanidanganya akaniambia, hapana, huyu ni sister yangu. Na ananiitanga baba nani juu kwa kazi huko pale nafanya kazi, hata yeye anafanya kazi huko.
Mhm. Naam.
Watu wanapenda kuniita hivyo.
Mhm. Mhm.
So nika assume tu. Tukaenda kesha tukarudi. Next day kunifunika macho ndio nisiulize swali mingi, nikapelekwa out.
Mhm. Mhm.
Tukakula, tukakula, tukarudi hadi hiyo siku akalala hapo.
Naam.
Sasa alitoka mapema akaniacha, akatoka mapema akaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio nikaanza kuweka. Sasa kuenda nikasema wacha nirudi pale nilikuwa.
Mhm.
Nikauliza huyo kuna jirani yake kiherehere sana. Nikamuuliza huyu hapa.
Mm.
Huyu anaishi hapa na sister yake, ati aliniambia huyu ni sister yake, anasema hapana, huyu ni bibi yake.
Mhm.
Sasa mimi juu nilikuwa in love, nika ignore hizo vitu zote juu bibi yake nini nini. Unajua mapenzi, mapenzi pia ni mapenzi.
Mhm. Mapenzi.
Mapenzi. Nika ignore kila kitu.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa kuna venye huyu bibi yake aligundua hizi maneno, akaenda church akaambia pastor ati huyu all along amekuwa mzee wangu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa.
Mhm.